Hasara, kuwatia mikono watu waliowatakia, wala asiweze mtu kuwazuia, kwa kuwa hofu yao imewaangukia watu. Nimesema ukisimama imara, wale adui zako watakuangukia.
Amen.
Sikiliza, siku ile ile Wayahudi wakakusanyika mjini mwao katika majimbo yote ya mfalme Ahasuero ili kuwatia mikono wale wote watu waliowatakia hasara, wala asiweze mtu kuwazuia, kwa kuwa hofu yao imewaangukia watu. Nao maakida wa majimbo na majumbe na maliwali na wale waliofanya shughuli ya mfalme waliwasaidia Wayahudi kwa sababu ya hofu ya Mordekai imewaangukia. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Angalia, kuna watu wengine walianza kujipendekeza. Sikiliza, kuna wachawi wengine watajipendekeza upande wa kwetu kwenda kupiga wachawi wenzao.
Amen.
Sikiliza, kuna wachawi wanaenda kugeukana wenyewe kwa wenyewe.
Amen.
Wataenda kutusaidia kazi, maana tutakapoenda kuwatia mikono, tunaenda kuwatia mikono watu wote waliotutakia hasara. Wametutakia hasara kwenye afya, wametutakia hasara kwenye uchumi, wametutakia hasara kwenye mifugo, wametutakia hasara kwenye elimu ya watoto, wametutakia hasara kwenye kazi. Tunaenda kuwatia mikono usiku huu wa leo.
Amen.
Na hakuna atakayeweza kusimama kinyume chetu. Hayupo.
Amen.
Hayupo atakayeweza kusimama kinyume, hayupo na hajawahi kutokea. Niko hapa kukutia ujasiri, maana maombi tunayoenda kufanya hayana lele mama, hayana mchezo. Biblia inasema wakakusanyika. Sasa wameshakuwa na uhakika kwamba hii ngoma sasa ni ya kwetu. Wao walitegemea kututia hasara, walitegemea kutuangamiza, walitegemea kutufuta. Sasa hawatatuangamiza, hawatatufuta, hawatatutakia hasara. Sasa ni zamu yetu, tunaenda kuwatia mikono. Alafu sikiliza, ghafla wale kule wakageuka, wakaja wakuu wa majimbo, maliwali, majumbe, wakasimama pamoja nao, wakawasaidia. Sikiliza, wachawi wengine watasimama upande wetu, hata wakisimama upande wetu hawatapona, maana na wenyewe wanaenda kupigwa, na wenyewe wanaenda kupigwa. Na wenyewe hawatatoka salama. Kwa nini? Kwa sababu kitabu cha Isaya ile sura ya 49 mstari wa 26 anasema, nitawafanya hao wanaokuonea kuila nyama yao na kuinywa damu yao wenyewe. Kwa hiyo ghafla haya jamaa yakabadilika, yakasimama upande wa Wayahudi, yakaanza kujipendekeza. Sikiliza, kuna wengine watajipendekeza kwako, hata wakijipendekeza hawatapona, kwa sababu Biblia ilituambia kwamba wale wajumbe na wale maliwali na wale wanani watumishi wa mfalme kwamba waliacha salama, na wenyewe walikatwa, na wenyewe waliteketezwa, na wenyewe waliangamizwa, na wenyewe walitiwa mikono, na sisi tutawatia mkono.
Amen.
Wote. Haijalishi vyeo vyao. Kwa hiyo kama kuna kabosi kana kutiatia kana kusumbua sumbua, hako. Umesikia Roda? Hako. Tutakanyoosha usiku wa leo, tutakanyoosha.
Amen.
Na mwingine akisimama naye alikuwa upande wa kwake akaja akatusaidia, atusaidie, lakini naye hatapona.
Amen.
Anasema ule mstari wa 4 anasema, maana Mordekai alikuwa mkuu nyumbani mwa mfalme na sifa yake imevuma katika majimbo yote, kwa kuwa huyo Mordekai amezidi kukuzwa. Sikiliza, sikiliza. Unaenda kuwa na sifa isiyokuwa ya kawaida. Unaenda kuwa na sifa isiyokuwa ya taanza kukuzwa, sio kawaida. Maana hata mtaani kwako watasema, nyumbani kwa yule msiende, msifanye mchezo mchezo pale, hapaingiliki. Sio rahisi. Yule achezewi.
Tumejaribu sehemu nyingi, lakini yule ukijaribu unakwenda. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Mambo yanabadilika. Mambo Mungu anakurudishia utukufu ulioondolewa kwako, na mapigo wanapigwa na maangamizo yanageuka yanakuwa kwao.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Esther sura ile ya 10, sura ya 8 mstari wa 11. Tunarudi nyuma hapo kidogo. Asema katika barua hizo mfalme aliamuru Wayahudi wakusanyike katika majimbo kila mji kuzisimamia maisha zao, kuangamiza na kuua, kuangamiza na kuangamiza na ku.
Kuua.
Hujawahi kusikia hiyo? Anasema kuangamiza na kulifisha jeshi lote la watu na la jimbo watakao waondokea wao na wadogo wao na wanawake na kuyachukua mali yao kuwa nyara. Umeona? Asema yoyote aliyeinuka kinyume chao waliwatia mikononi wakawafisha na kuangamiza na mbona uosemi na kuwaua?
Kuwa nyara. Na kuwaua.
Mwambie jirani yako na kuwaua.
Na kuwaua.
Na kuwa yeyote ambaye alikuwa amekusudia kuleta hasara juu yao, juu ya watoto wao, juu ya wadogo zao. Maana yake kama kuna mtu alikuwa amekusudia baya juu ya mdogo wangu,
Amen.
aliyekusudia mabaya juu ya watoto wangu, aliyekusudia mabaya juu ya biashara, aliyekusudia mabaya juu ya kazi, aliyekusudia, yaani
Amen.
anasema wakawaangamiza na kuwa.
Ua.
Nenda ukaangalie kilichotokea. Waliuawa wengi. Mwambie jirani yako waliuawa wengi. Wengi. Waliuawa
Wengi.
Anasema siku moja katika majimbo, mstari wa 12, siku moja katika majimbo yote ya mfalme Ahasuero, yaani siku ya 13 ya mwezi wa 12, ndio mwezi wa Adari. Lakini andiko hilo tu nani hiyo naona tumerudia. Sasa ukienda ile sura ya 9, ile sura ya 9 mstari wa 11, sura ya 9 mstari wa 11, angalia kitu kilichotokea. Ndio maana anasema leo tunamaliza, leo tunamalizana nao. Leo tunamalizana
Nao.
Ile sura ya 9 mstari wa 11. Anasema siku ile mfalme akaletewa hesabu ya hao waliouawa huko Shushani ngomeni. Mfalme akamwambia Malkia Esther, Wayahudi wamewaua watu 500 hapa Shushani ngomeni na kuangamiza pamoja na wana 10 wa Hamani. Je, wamefanyaje basi katika majimbo ya mfalme yaliyosalia? Basi una nini uombalo nawe utapewa, ama unayo haja gani tena nayo itatimizwa? Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani tu pale ndio nikasema leo tumekuja kusafisha viunga vyote vya mkonzi.
Amina.
Kwa siku moja hapa Iringa, sehemu moja anaita Mgama, akasema tunatangaza vifo vya wachawi wote na waganga wote, wakitaka waje walete. Sasa mganga mmoja, kuna mke wake alikuja ibadani siku ya maombi, naye alikuwa na matatizo, ndio mama tukaja tukapiga.
Ila amerudi nyumbani, mume wake alishamkataza. Bahati mbaya wakati anaondoka alivizia kuna watu wamekuja pale, wamekuja na kuku yao ili aje aague. Akamwacha anaagua, mama akatoroka akaenda kanisani hapo jirani. Alishamkataza, alisema sitaki uende huko. Mama akatoroka akaja. Aliporudi akakutana na mganga. Mganga anakaa hapa akukaliki, akitoka akikaa hapa akukaliki, akitoka nje akukaliki. Anasema ngoja niende pale dispensary nakuja. Mbona huku ndani hakukaliki? Wewe umeenda kwenye yale maombi ya yule ndugu. Nani amekwambia uende kanisani? Aambia sikiliza, sijaenda. Aambia umeenda. Akamwambia sijaenda. Aambia umeenda. Mke baadaye akarudi akasema, jamani, yule baba kule ndani anateseka. Kule ndani anateseka, hakukaliki. Sasa hivi amekimbia ameenda dispensary. Nikamwambia sio hakukaliki, anatakiwa afe. Kama hataki kuleta vitu vyake atakufa. Na aling'oka. Na mchawi mwingine alikuwa nje ya mlango wa kanisa. Ukitoka tu kanisani pa nyumba yake iko hapo pembezoni ya mlango wa kanisa. Ndio unaiface hivyo, mnajipanga hivi, mnaangalia nyumba ya mchawi hapo. Analitesa kanisa wewe. Aling'oka mzee, hajaumwa. Amekamata kiki akaenda. Wakafa waganga wanne na wachawi wanne kwa siku moja. Wakapiga wasema jamani, hapo sasa hao ni mashuhuri wale wachawi waliokuwa wanaogopeka na waganga waliotumainiwa kijijini wameanguka wanne. Unafanya mchezo. Bwana asifiwe.
Amen.
Basi wakanipigia simu, nikamwambia nendeni mkashike. Nendeni tu mkashike. Tulipoenda tukasafisha tena. Sasa juzi mwaka jana mwezi wa 10 nikawa nimeenda Ugesa. Nikamwambia naenda mimi, nimetangaza waje hawajaja. Nikiondoka nafungulia koki huku nyuma. Cha kwanza wataanza kujisema wenyewe. Ndicho ninachoachia. Yaani cha kwanza waanze kujitangaza wenyewe. Wakaenda kwa mwenyekiti wa mtaa. Jamani, kuna mtu amekuja hapa ametuita wachawi. Watu bahati mbaya watu walirekodi mahubiri yote, wakaenda kwa mwenyekiti wa mtaa. Mwenyekiti wa mtaa mke wake mmoja yuko kanisani na mwingine ni mwarasi. Mwenyekiti wa mtaa ni mwarasi, ana wanawake wawili. Mmoja ni Mluteri, mwingine ni mwarasi. Na yeye Mluteri alikuwa kwenye mahubiri, anambia baba achana na huo uongo. Bahati mbaya wamekurekodi yale mahubiri wakapeleka. Mwenyekiti akasema nyie, wakaitwa wachungaji wote na wainjilisti wote. Jamani, mnapoleta watumishi wenu hakikisheni. Wakaambia Bwana sikiliza. Hakuna mtu aliyesema kitu cha namna hiyo. Ghafla wakaanza. Baba mmoja likainuka, bwana fulani ni mchawi bwana. Mimi nilijaribu kuloga mahali fulani nilishindwa. Ninasema ila fulani aliweza na amemua. Na kweli yule anayesema hivyo amekufa. Na alikufa kwenye mazingira ya kutatanisha. Maana yake yeye alijaribu akashindwa. Ila mwenzake alipiga akamaliza. Na kweli ukiangalia hiyo namba ni mbaya, chafu. Anasema unamwona fulani? Ase fulani ana roho nzuri. Unapoishiwa mchuzi, yeye anakuongezea mchuzi. Maana yake uchawi wako unapopungua nguvu, yeye anaongeza nguvu za uchawi. Sasa huyo ni mwalimu mkuu wa shule, ndio ana roho nzuri, yeye anawaongezea mchuzi. Acha. Kilichotokea sasa, wakaanza kuna wenyewe kumiminika, wakaanza kufa. Wamekufa. Bwana asifiwe.
Amen.
Ndicho tunachoenda kutangaza hapa.
Amen.
Tunasafisha Mkonze yote. Kuna Mkonze si kaskazini, Mkonze mashariki, Mkonze magharibi, Mkonze kusini, tunasafisha.
Amen.
Tunapita mzee na upanga, na upanga ya maombi. Utakuja kuniambia. Bwana asifiwe.
Amen.
Naona kuna vibibi vinakimbia miji yao, havitapona. Havitapona. Naona kuna wazee wanatamani wakimbie nyumba zao, hawatatoka salama. Hawatatoka salama. Yaani nasema hawatatoka. Asema walikufa watu 500. Mfalme akaletewa habari. Alipoletewa habari akamuuliza Esther, wameteketeza hapa. Ya hawa ni 500. Je, huko kwingine una taarifa?
Tuambie, omba lolote utakalo. Sema sasa hivi bado kuna kingine unataka niambie, maanake niko tayari hapa kuidhinisha. Sikiliza, Mungu anauliza unataka kuomba nini tena? Anasema ombeni nanyi mta. Upako umeshuka wa wachawi. Mstari wa 16. Turuke tuende ule mstari wa 16. Anasema Wayahudi wengine waliotoka katika majimbo ya mfalme walikusanyika wakazishindania maisha, wakazishindania maisha, wakazishindania maisha. Ambie jirani yako nimekuja hapa.
Kuja hapa.
Mwambie nimekuja hapa kuyashindania maisha yangu, kuyashindania maisha yangu, kuyashindania maisha yangu.
Nimekuja hapa kuyashindania maisha yangu, kuyashindania maisha yangu, Kuyashindania maisha yangu.
Usiku huu wa leo ninaenda kuyashindania maisha yangu.
Usiku huu wa leo kuyashindania maisha yangu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Biblia inasema wakazishindania maisha zao, wakajipatia raha mbele ya adui zao, wakawaua waliowachukia watu 75,000, walakini juu ya nyara hawakuweka mikono yao. Wakajikusanya, wakazishindania maisha zao. Tumekuja hapa kuyashindania maisha yetu na watoto wetu na wake zetu na wadogo zetu. Tumekuja hapa kuyashindania maisha ya wanamkonze, wapate raha mbele ya adui zao, mbele ya watu waliowaonea, tukapate raha, tukastarehe mbele ya wao waliotufanyia mambo mabaya. Ni wakati wa sisi kwenda kujipatia raha. Wewe ambao ulikuwa una raha utaenda kuwa na raha.
Amen.
Wewe ulikuwa una amani utaenda kuwa na amani.
Amen.
Wewe ulikuwa ambaye ulali salama utaenda kulala salama.
Amen.
Wewe ambao ulikuwa ukikosa usingizi utaenda kupata usingizi.
Amen.
Wewe ulikuwa ukifanya biashara haiendi utaenda kufanya biashara nayo itakwenda. Kupitia maombi haya tunaenda kuyashindania maisha yetu.
Amen.
Amen. Bwana asifiwe. Anasema wakayashindania.
Yashindania.
Mwinjilisti wanasema wanasema saro wakaya maisha wakajipatia raha.
Shindania yao,
Munuo, tunaenda kupata raha ya ajabu. Tutaishi kwa raha mbele yao. Tutaishi kwa raha mbele ya watu wale waliotuchukia. Wataona. Asiku wakaishi wakajipatia raha. Usifanye mchezo. Wakajipatia. Kwa hiyo kwenye ndoa walipata raha. Kwenye elimu watoto wao walipata raha.
Amen.
Kwenye kufuga walifuga kwa raha.
Amen.
Maana hakuna mauti iliingia kwao.
Amina.
Walipofanya biashara walifanya biashara kwa raha. Kwa nini? Kwa sababu wateja walikuja wakauza mpaka wakafurahi. Kwa hiyo tuko hapa kuyashindania maisha yetu, sio lele mama. Sio lele mama. Hatujaacha vitanda bure. Hatujaacha vitanda tukaja hapa bure. Tumekuja kuyashindania maisha
yetu.
Tunafanyaje sasa? Tuangalie kitu cha kufanya. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Namna ya kutoka katika mitego yao. Mwalike Mungu akupiganie.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Ni vita, hatuendi peke yetu. Tunaenda na Mungu. Tunaenda Tunaenda Ukisoma kwenye kitabu cha Isaya ile sura ya 66 mstari wa 15 na wa 16.
na Mungu. na Mungu.
Isaya 66 15 16. Sasa ukianza ule mstari Anasema unapomwalika, anasema nanyi mtaona na mioyo yenu itafurahi na mifupa yenu itastawi kama majani mabichi, na mkono wa Bwana utajulikana waelekea watumishi wake, naye atawaonea adui zake ghadhabu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo unapomwalika Bwana anasema ninyi mtaona na mioyo yenu itafanyaje? Na ghadhabu ya Bwana itawaelekea adui zenu.
Zenu.
Sasa angalia, tunapomwita sasa, mstari wa 15 anasema maana Bwana atakuja na moto na magari yake ya vita kama upepo wa kisulisuli, ili atoe malipo ya ghadhabu yake kwa moto uwakao na maonyo yake kwa miali ya moto. Kwa maana Bwana atateta na wote wenye mwili kwa moto na kwa upanga wake, nao watakaouawa na Bwana watakuwa wengi. Anasema kwa maana Bwana atakuja na moto, atakuja na ghadhabu yake na hasira na moto wakao na nini?
Yake.
Kwanza anakuja na magari ya vita. Yanapita kila kona. Magari ya Mungu hayazuiliki na ghadhabu ya Mungu haizuiliki.
Amina. Amen.
Hayupo atakayezuia. Biblia inasema maana ghadhabu ya Mungu imetokea, ni ghadhabu ya kudumu, itawaangukia waovu vichwani, haitarudi mpaka atakapotimiza makusudi ya moyo wake.
Amen.
Siku ya mwisho mtaliona hilo. Sikiliza, tunaenda kumwita Mungu, anaenda kushuka na magari ya vita, anaenda kushuka na upepo wa kisulisuli, anaenda kushuka na ghadhabu yake, anaenda kutoa malipo ya ghadhabu yake kwa moto, kwa moto.
Amen. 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 Amina.
Atateta na wote wenye mwili kwa moto na kwa upanga wake, na wale watakaouawa na Bwana watakuwa wengi, wachawi wengi watakufa, waganga wengi watakufa, maana Bwana wetu Mungu wetu anaenda kuteta nao, anaenda kuteta nao usiku wa leo, anaenda kuteta nao kwa moto, anaenda kuteta nao kwa upanga.
Amina. Amen. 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 Amen.
Sikiliza, hayupo wa kuzuia. Mungu wetu anaenda kuteta nao kwa moto, anaenda kuteta nao kwa upanga, anaenda kuteta nao usiku wa leo.
Amen.
Anapita kwenye miji yao, anapita kwenye vikao vyao, anapita kwenye mikutano yao, anapita kwenye hayo mashimo, anapita kwenye hayo mapango, anapita kwenye hizo nyumba za uganga, anapita kwenye yani anga, wanaporuka anapita kwenye hilo anga na upanga, anapita na moto.
Amen.
Akikwepa upanga anakutana na moto. Akikwepa moto anakutana na tufani. Ghadhabu ya Mungu ni tufani ya kudumu.
Amen.
Kwa hiyo akiikwepa leo, kesho ipo. Haizimi. Haizimi. Haipoi. Unaikwepa leo, kesho ipo. Ukikoswa leo, kesho unapatikana. Ukikosekana kesho, kesho kutwa mtondogoo ipo. Hairudi mpaka atakapotimiza makusudi ya moyo wake.
Amen.
Naona maajabu. Naona na majeshi yao jinsi yanavyoanguka. Hata kama ni majini mbwa, majini sisimizi, majini mende, majini nyoka. Kutoka 23:27 ili tukamalize hiyo ngo ya kwanza. Kutoka 23:27. Tuingie kwenye maombi. Mwambie jirani yako, umeshajiandaa kuomba? Hebu muulize, umejiandaa kuomba?
Umejiandaa kuomba?
Amesemaje?
Ameshajiandaa.
Waanze kupiga miayo hapa, nataka kurushia ngumi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kutoka 23 anasema, nitatuma utiisho wangu utangulie mbele yako, Nami nitawafadhaisha watu wote utakaowafikiria, nami nitawa
27.